Mungu haliko kwenye akili za wanadamu, liko kwenye nini jamani? Kwenye neno la Mungu. Jamani, amina.
Shukurani zangu nazileta kwako. Nimekuja kusema asante. Bwana, shukurani zangu narudisha kwako. Nimekuja kusema asante. Bwana, shukurani zetu twarudisha kwako. Nimekuja kusema kwa yale umetenda. Asante. E Bwana, tukulipe nini kwa yale umetenda? Nimekuja kusema asante. Bwana, tuseme nini kwa wema wako? Nimekuja kusema asante. Bwana, shukurani zetu twarudisha kwako. Nimekuja kusema asante. Bwana, shukurani zetu Baba zipokee. Asante. Oh, asante. Yesu wewe. Nimekuja kusema asante. Kweli asante. Asante. Kwa yale umetenda. Nimekuja kusema asante. Bwana Yesu, asante, asante. Kwa wema wako maishani mwangu. Nimekuja kusema asante. Yesu, asante. Asante. Eh, Baba, Baba, Baba. Nimekuja kusema asante. Bwana, asante. Asante kwa wema wako. Eh, Baba, Baba, Baba. Nimekuja kusema asante. Unaweza ukacheza kidogo. Ai. Ahai. Asante Yesu. Ah, ah, ah. Asante Yesu. Twende wa. Ahai. Two. Yeah. One more time. Round like that. Aya. Ayi. Ayi. Yeah. Twende tena, twende tena, twende tena. Asante Yesu. Aha. We. Hebu twende wote, twende. Eh. Twende wote namna hii. Aha. Aha. Mwambie Yesu asante. Eh. Aha. Ah, ah. Twende tena wote. Ah, ah, ah. Ay, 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 ay. Twende wote. Twende wote, wote, wote. Kweli asante kwa wema wako. Baba, tumekuja. Asante. Yesu, asante. Inua tu mikono yako, mwambie Yesu asante. Baba, tume. Asante. Yesu, asante. Asante kwa yale umetenda. Asante. Yesu, asante. Asante. We Baba, we Baba. Asante. Hebu piga makofi namna hii. 1, 2, 2, 2, 2, 2, 1. 2. Piga makofi. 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 Makofi twe. Tena, tena, tena. Aya. Aha. Eh. Twende tena. Ayi. Tena, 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 tena. One more time.
Twende tena tena. Aya. Hey! Bwana asante. Asante. Baba tumekuja. Nisikie kanisa. Asante. Mwinulie Yesu sauti yako. Baba nimekuja. One more time. Bwana Yesu asante kwa wema wako. Baba tumekuja, tumekuja kusema asante.
Oh yes, yes.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah. Wangapi wamekuja na shukurani mbele za Bwana?
Amen. Tumekuja kusema asante. Kweli tumekuja kusema asante. Yeah. Kwa yale umetenda, asante. Oh, kweli asante, asante. Baba tumekuja, tumekuja kusema asante. Yesu asante kwa yale umetenda. Baba tumekuja na tumekuja. Asante. Asante kwa yale umefanya. Baba tumekuja. Asante Bwana, asante kwa yale umetenda jana na leo na kesho. Tumekuja kusema asante.
Yeah. Ramoshaya Baba. Amen, amen. Yaani kuna wakati mimi nachanganyikiwa. Yaani kwamba tufanye nini sasa hapa? I don't know. Yaani si tuongeze wimbo limoja la sifa.
Yes.
Come on, come on. Let's go.
Hallelujah. Shangilia Yesu kwa makofi yako. Chukua kitambaa chako, punga namna hii kwa Yesu. Punga namna hii, punga namna hii. Punga namna hii kwa Yesu. Amen. Ai. Yeah. Unaweza. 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 Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Ee Yesu, hakuna jambo lililo gumu Cheza kidogo. Tuone wa. Tuone wa. Aya ya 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 tuone. Hakuna jambo. Ayi. Tuone wa. Yeah. Tunainama kidogo chini. Tuone wa. Ayi. Tunainuka. Tuone tena chini. Aya ya. Tuone tena chini. Wayi. Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye.
utamuona mfinyanzi. Kilichofanya nini? Aha. Anakifanyaje? Jinsi apendavyo. Sana. Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye.
nenda utamuona mfinyanzi anakifinya kilicho ana ana jinsi kweli ndivyo ulivyo,
Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, kilichoharibika unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena,
kilichoharibika unakifanyaje? Una jinsi upendavyo, kweli ndivyo ulivyo
upendavyo wewe. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, kilichoharibika unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
wewe. Imba kwa sauti yako. Anavifanyaje? Anavifanyaje? Anafanyaje? Anafanyaje? Kama afanyaje? Mwambie tena, mwambie tena, ndivyo ulivyo nani wewe?
Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, kilichoharibika unakifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena,
Sema kwa imani. Anafinyanga vilivyoharibika leo, vilivyokufa anafufua leo. What's up? What's up? What's up? Bwana unaweza, unaweza, unaweza. Ay, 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 ay. Hakuna. Aya. La kukushinda. Oh, hai. Sasa hebu inua kitambaa chako namna hii. Inua namna hii. Tuone wote. Tuone wote. Aya, ya, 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 ya. Tuone wote. Aye. Aye. Zungusha Bwana. Aya, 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 aya. Tuone, tuone, tuone. Wote tuone. Zungusha tena. Tuone. Aya. Aya. Oh, hai. Aya. Aya, aya. Oh, hai. Hakuna jambo. Aya. Tuone wote. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Hakuna lililo gumu la kumshinda huyu Yesu.
Kukushinda.
Wewe Yesu.
Yes.
Hakuna
Yes, Lord.
la kukushinda. Oh,
Yes.
Yesu.
Unaweza ukampigia makofi.
Yesu wewe.
Oh, hallelujah.
Wewe. Hey.
Mimi nataka nikuulize.
Woo.
Nataka nikuulize swali na unijibu kutoka ndani ya moyo wako. Nataka nikuulize swali. Are you ready?
Yes.
Hivi kuna jambo gani ambalo Mungu hawezi kulifanya? Mimi nakuuliza. Kuna jambo ambalo Mungu anawezi kulifanya? Jamani, amina. Kuna ugonjwa ambao Mungu hawezi kuponya? Kuna tatizo ambalo Mungu hawezi kuondosha? Kwa nini unakosa amani? Relax, uwe na amani. Mwambie jirani yako relax. Je, ni jambo lipi hilo aye asilo liweza? I'm asking you, ni jambo gani? Lipi hilo yeye asilo liweza? Litaje hilo jambo. Liseme, liseme. Taraboshi, litaje, litaje.
Kwani ni jambo lipi yeye
Come on. Nataka uimbe kutoka ndani ya moyo wako. Kwani ni jambo gani asiloliweza Mungu wetu?
Kwani ni jambo
Lipi hilo? Shout, come on.
Yeye Bwana, yeye Bwana, yeye Bwana, liseme,
Liseme,
waliseme,
liseme,
litaje,
litaje,
walitaje,
litaje.
Kwani ni jambo, ni jambo, ni jambo
Kwani jambo lipi hilo yeye asilo liweza?
yeye Yesu, yeye Yesu, Oh,
Orashikaraba.
yes.
Ninajua mnapita kwenye mapito.
Kuna jambo usiloweza.
Hata mimi ninapita kwenye mapito. Ziko changamoto nyingi, nyingine za kiuchumi, nyingine za kifamilia, nyingine ni vita within ourselves, vita ndani yetu. Lakini I'm telling you, watu wa Mungu, Daudi anasema hivi, nimezeeka sasa, sijawahi kumwona Mungu akimpungukia mtu wake. Amewahi kuwaona simba wakitindikiwa, lakini hajawahi kuona mwenye haki. Mwenye haki, nione mikono ya wenye haki hapa. Mungu akutane na hitaji lako. Mungu akutane na shida yako. Na leo tutakwenda kuomba mpaka mbingu ielewe. Na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe. Rama moshakaraba kayanda rama. Na iwe, na iwe maombi, na iwe maombi, na iwe,
Naiwe, wacha naiwe, naiwe,
na iwe,
naiwe, naiwe, naiwe,
na iwe, yeah,
oh, naiwe, naiwe,
na iwe,
naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 wacha naiwe, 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 wacha naiwe maombi, naiwe, naiwe, wacha naiwe, naiwe, naiwe,
na iwe, na iwe,
Hata nisisikie maombi yetu, acha tuombe, acha tuombe, na iwe maombi, na iwe macho yake si kipofu, hata situone tunavyolia kwa ajili yake. Acha na iwe, acha na iwe, na iwe, acha na iwe, na iwe, acha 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 na iwe,
Ombi kwako aiwe.
acha na iwe, na iwe, na iwe. Yesu,
Twende mbele za Bwana. Ukijisikia kukaa, ukijisikia kutembea, ukijisikia kupomoka mbele za Bwana, tunazo dakika 30 za maombi. In the name of Jesus, we praise you, God. We worship your King of glory. There is none like you. Kuna watu wanafunguliwa. Iko nguvu imeachiliwa. Yes. Iko nguvu imeachiliwa. There is power in the house of the Lord. Iko nguvu imeachiliwa. Kurashetereandara. Oh yes. Kurana mashetereandara. Yes. Yes. Omba mtu wa Mungu. Yereshetereanta. Kemea. Sambaratisha. Yes. Mapepo, mashetani, majini. Piga kelele muondoke. Piga kelele muondoke. Osirama shatara. Reshetere antaraba. Rashetere kuraba. Kuna moto umeachiliwa. Kuna mafuta yameachiliwa. Iko nguvu imeachiliwa. We believe in prayer. We are Pentecostals. We believe in the power of God. We believe in the healing. We believe in miracles. Something is happening right now. Kuna watu wanafunguliwa. Oh yes. Shikaraba shitere. Yes, shataraba shandaraba. Ramamo shitere antaraba. Oramo shikiri antaraba. Iko nguvu imeachiliwa. Kama hujajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, tayari kuna kijana anafunguliwa pale. Naomba mlete madhabahuni. Hey guys, what's wrong there? Yes, terebo sharaba. Power.
Yes. Oh yes. Mwachie. Mwachie. Katika jina la Yesu. Shindana na nguvu za Mungu. Shindana na nguvu za Mungu. Shindana na nguvu za Mungu. Toka. Toka. Usirudi tena. In the name of Jesus. Kashataraba. Kama ni mgonjwa unahitaji lolote, pita mbele hapa. Viongozi, katika jina la Yesu, inua mikono yako. Ukifika hapa, inua mikono yako. Anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji. Anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya kufunguliwa. Yes. There is power. Iko nguvu ya Mungu. Mwachie huyu dada sasa, ninakuamuru. Ninakuamuru kwa jina la Yesu. Toka. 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 Katika jina la Yesu. Resetere antaraba. Yes. Twende mbele za Bwana, watu wa Mungu. Usinyamaze. Hapa kuna dada anafunguliwa pale. Mashemasi, naomba nisaidie wahudumu. Huyu dada amekaa kwenye kiti, msaidieni huyo hapo. Yes. Mlete huyo. Yes. Yes. Oh yes. Atesheke baba. Katika jina la Yesu. Bwana akufungue kuanzia sasa. Mateso hayana mamlaka tena, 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 tena. Aya, aya, tena. Mwachie, mwachie katika jina la Yesu. Kurashetere antarababa. In the name of Jesus. Funguka, funguka, funguka binti. Mungu akutembelee katika jina la Yesu. Mama, pokea muujiza wako. In the name of Jesus. Receive your miracle. Aya, aya, funguka. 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 Katika jina la Yesu. Bwana akutembelee katika jina la Yesu. Kurashetere antaraba. Oh yes, Jesus, come here. Ramashetere antaraba. Katika jina la Yesu, Bwana akufungue kuanzia sasa. Kuanzia sasa shetani hana mamlaka tena, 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 tena. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kiko nguvu ya Mungu inakufungua sasa, sasa, katika jina la Yesu. Kurashetere andarababa. Bwana akufungue kwa damu ya Yesu. Funguka, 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 funguka katika jina la Yesu. Weka mkono kwenye nani yake. Katika jina la Yesu. Funguka, funguka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana akutokee katika jina la Yesu. Funguka, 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 toka, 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 mwachie, mwachie sasa, mwachie, achia maisha yake, achia maisha yake, achia, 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 achia maisha yake, achia katika jina la Yesu. Kurashatarababa, funguka, funguka, weka mkono kwenye, funguka, funguka, funguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iko nguvu ya Mungu. Kuramashabarababa, kurashikiriandarababa. Bwana akuponye mama, Kuna nguvu ya giza lazima iondoke sasa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Bwana anakufungua. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Hebu liinue jina la Yesu sasa. Inua mikono yako liinue jina la Yesu. Ikaraba shabaraba kayanda rababa. Rama moshakaraba kayanda rababa. Endelea kumwinua Yesu. Irobo shabarababa. Kuraba shabaraba kayanda rababa. Omashikirianda raba. Wiki iliyopita tuliwaombea watu ambao usiku wanaota ndoto mbaya. Unaota unakabwa, unaota unaingiliwa. Kama bado unasumbuliwa na hizo ndoto, pita mbele tuombe pamoja na wewe. Kuraba shakaraba kayanda raba. Wakati mwingine unaota unanyonyesha mtoto. Toka! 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 Toka chini. Kurashikilia katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akufungue sasa. Mungu akufungue. Kanisa, endelea kuomba, tujamaliza maombi. Yerewe shabarabakayanda. Unajibu maombi. Unajibu maombi. Unajibu maombi.
Maombi,
Nako. Endelea kuomba katika jina la Yesu.
amini Bwana, unajibu maombi, unajibu maombi,
Bwana akufungue. Nikisha kuombea naomba urudi katika jina la Yesu. Funguka. Funguka katika jina la Yesu. Rikarama shataraba. Funguka.
unajibu maombi, na kuamini Bwana,
Funguka binti. Iko nguvu ya Mungu inashuka juu yako sasa. Tayari. Tayari unafunguka. Tayari. Tayari. Ah, tayari. Tayari. Tayari iko nguvu ya Mungu.
unajibu maombi,
Ah, kazi ya shetani inavunjika. Piga kelele uondoke.
unajibu maombi, unajibu maombi, na kuamini Bwana.
Piga kelele uondoke. Koras. Haya, haya, haya. Chini. Chini. Ninakuamuru kwa mamlaka ya
Yesu unajibu,
chini.
Yesu unajibu,
Shindana na nguvu za Mungu aliye hai. Chini.
Yesu unajibu, unajibu wakuamini.
Katika jina la Yesu, chini. Malizika. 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 Kemea hiyo pepo. Kemea hiyo pepo.
Yesu unajibu,
Chini. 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 Haya, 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 haya.
unajibu,
Katika jina la Yesu, toka. Toka, mwachie.
Yesu unajibu, unajibu na kuamini.
Mwachie. Endelea kukemea hiyo pepo mpaka itoke. Katika jina la Yesu, funguka. Kora sheteriana mama. Bwana akuponye.
E Bwana unajibu,
Katika jina la Yesu. Bwana akufungue. Huyu ambaye anafunguliwa na mapepo, naomba wewe mnawatenga hawa.
Yesu unajibu,
Ere shetere antaraba.
Yesu unajibu
Dada, ninaona machozi yako. Mungu anakuhudumia sasa.
kuamini.
Unajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Unajazwa. Unajazwa.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Come on, kanisa. Bwana akuponye.
Oh, tunapoomba asikia maombi yetu.
Toka. Toka. Toka katika jina la Yesu.
Tunapoomba
Toka. Ninakuamuru toka. Achia maisha yake sasa.
asikia, anajibu.
Achia. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia, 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 achia.
Tunapoomba
Achia. Achia. Hurra shatarababa.
asikia maombi yetu.
Shindana na nguvu za Mungu.
Tunapoomba
Shindana na nguvu za Mungu. Shindana na nguvu za Mungu. Shindana na nguvu za Mungu.
asikia, anajibu.
Shindana na nguvu za Mungu. Katika jina la Yesu. Katika jina Bwana.
Tunapoomba asikia,
Ninaachilia uwezo wa Mungu juu ya maisha yako.
kweli tunapoomba
Katika jina la Yesu. Naachilia ulinzi wa Mungu.
asikia.
Katika jina la Yesu. Bwana akuponye.
Tunapoomba
Bwana akufungue.
asikia, kweli tunapoomba
Tunapoomba
asikia.
asikia, anajibu.
Tunapoomba,
Tunapo Jibuye kwa Bwana. Yes, Lord. Mwachie huyo binti sasa. Mwachie. This is how the power of God.
Jibu kwa moto.
She is delivered by the power of the blood of Jesus. Yes.
Mwaminifu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukampigia Mungu wetu makofi ya shukurani. Amen, amen, amen. Unaweza ukaketi. Mungu ni mwema sana. Naomba tu nisome mistari miwili ya maneno ya Mungu, sitahubiri. Mathayo 26, ili neno nenda nalo nyumbani leo. Mathayo 26, 40 na 41. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Hebu naomba mlete hapa. Pastor Jessica yuko wapi? Yuko kule. Mama, naomba nisikilize. Ninaona maumivu mengi kwenye maisha yako. Yesu anakupenda. Usiogope. Jipe moyo mkuu. In the name of Jesus, I release the power. Naomba ondoa uchungu ndani ya maisha huyu mama. In Jesus name. Huyu hana mapepo, ana uchungu, mpelekeni mahali atafute, ajimimine mbele za Bwana. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Mstari wa baada moja, ule ule wa 40 sehemu ya pili. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha nami? Hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni, sikiliza mstari wa 40. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Haya maneno yanajitosheleza. Na aliporudi aliwakuta wamelala. Kwa nini? Kwa sababu moja, hawakuwa wanaelewa ya kwamba ingawa mazingira yote yanaweza yakawa sawa sawa, lakini hujui kwenye ulimwengu wa kiroho kumepangwa nini kinyume na wewe. Petro amelala, lakini shetani alipanga kumpepeta. Na si unajua alipepetwa kweli, akamkana Yesu mara ngapi? Mara tatu. Ndio maana leo hii wahubiri wakihubiri kuhusu Petro alimkana Yesu mara ngapi? Mara tatu. Watunga nyimbo wakitunga kuhusu Petro alimkana mara ngapi? Mara tatu. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu huwa tunakumbuka sana mabaya ya mtu badala ya mema ya mtu. Hata umtendee mtu mema 10, kwa bahati mbaya ukamkosea kosa moja, anafuta yale yote 9, anatembea na hilo moja. Lakini Yesu hakuwa hivyo. Hata Petro alipokata tamaa alimfuatilia tena. Kwa hiyo inawezekana, listen to me, inawezekana kwenye familia kunaendelea vizuri, kwenye kazi kunaenda vizuri, kwenye biashara kunaenda vizuri. Omba tu, kwa sababu hujui kwenye ulimwengu wa kiroho ambao umegawanyika kwenye maeneo mawili. Nisikilizeni. Una ulimwengu wa kiroho ambao Kiongozi wake mkuu ni shetani, ana kalimwengu kake. Yesu anamuita anasema ni Mungu wa dunia hii. Huko ndiko wachawi wanaloga, watu wanaruka na nyungo, watu wanakula nyama za watu kwenye ulimwengu wa giza. Wewe unajiona tu unaendelea na kazi pale, lakini kuna watu wakikuangalia wasingetamani uendelee na hiyo kazi. Kuna watu wasingetamani uendelee na hiyo ndoa yako. Serious. Wewe unaona kabiashara kadogo tu, lakini kuna watu wanaumia. Kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Na kwa bahati mbaya sana sisi wanadamu, Mungu alivyotuumba, we are limited of time and space. Sisi hatujui hata dakika 5 baadaye kitatokea nini. Tunajua haya haya yanayotuzunguka hapa. Maombi yanakusaidia kushughulika na anga la kiroho katika ulimwengu wa kiroho. Kama mmoja anaamini, mpigie Mungu wetu makofi. Ulimwengu wa pili ni ulimwengu wa kiroho ambao mfalme ni Yesu. Huo ni tunaita ulimwengu wa nuru. Lakini wote huo uko kwenye spiritual realm. Hauonekani kwa macho ya nyama na damu. Kwenye ulimwengu wa kiroho ambao Yesu ni mtawala, huko kuna amani, huko kuna furaha, huko kuna utulivu, huko kuna uponyaji, huko kuna kuinuliwa, huko kuna kuheshimiwa. Jamani, amina watu wa Bwana. Huko kuna matumaini, huko kuna uzima. Jamani, amina watu wa Bwana. Na unaona ulimwengu huu wa Yesu Kristo unakuwazia mema. Mungu anasema ya kwamba nina mipango mizuri kwa ajili yako, sio ya kukudhuru bali ya kukupa wewe mema. Lakini ulimwengu wa giza haukuwazii mema. Na ndio maana Yesu anasema mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu. You see. Lakini sababu ya pili kwa nini wanalala, tumesema sababu ya kwanza walikuwa wanafikiri maombi ni pale tu una shida. Hakunaga mtu anaenda kituo cha polisi. Yaani umeamka asubuhi huna shida yoyote, unatokea kituo cha polisi Madema, alafu pale counter maaskari wanakuuliza, una shida gani? Kwanza wale ukitokea tu wanakuangaliaga hivi, una shida gani? Alafu naambia nimekuja kuwasalimia tu. Tunaendeleaje hapa? Hatuendagi kusalimia polisi. Hata kama una rafiki yako askari, hatukutanagi kituo cha polisi. Jamani, amina. Mungu sio polisi, ni baba ambaye unatakiwa umwendee. Mambo yakiwa mizuri umwendee, mambo yakiwa magumu umwendee, wakati wa amani umwendee. Jamani, amina watu wa Bwana. Wakati wa uzima umwendee, because he is the Father. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, hawakujua hivi ya kwamba maombi wakati hakuna chochote huwa yanakuwa ni akiba. When you pray at a time everything is okay, you are saving something in the spiritual realm. Unatunza kitu fulani kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna siku itafika utakuwa na energy ya kuomba. Kuna siku utakuwa kwenye mazingira ambayo huwezi kuomba. Unaitwa kwenye kikao pale kazini kwako, huelewi ni nini, kumbe watu wamechonga fitina, uzushi na nini. Halafu ghafla unajikuta umesimama katikati ya watu wote wako kinyume na wewe. Ungetamani umwambie manager, nipe muda nikaombe, lakini huo muda utaupata. Lakini ghafla, kwa sababu wewe ni mwombaji, unasikia kuna energy inatokea ndani yako, unasikia mahekima yanatokea ndani yako, unasikia maarifa yanatokea ndani yako. Jamani, amina. Woo! Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Tutaomba asubuhi, tutaomba mchana, tutaomba usiku, tutaomba kwenye daladala, tutaomba kwenye nyumba. Wakati tunapika tunaomba, tukiwa ofisini tutaomba, tukiwa kwenye meli tutaomba, tukiwa kwenye ndege tutaomba. Omba wakati mambo ni mazuri, omba wakati mambo ni magumu. Ni maombi asubuhi, mchana. Yes, sema amina.
Tunaachilia roho ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia roho ya maombi. Wangapi wanasema mchungaji, kuna wakati huwa natamani kuomba, lakini ghafla nikipiga magoti nasikia miayo, nasikia kuchoka. Basi nyinyi ni wa rohoni sana. Nyosha mkono nikuone. Hiyo sio dalili nzuri, kwa sababu shetani anakunyang'anya silaha ya kumshinda adui. Na wote tunajua adui yetu ni nani. Wangapi wanamjua adui yetu ni nani? Shetani ana jina baya sana. Hata kwa Kiingereza jina lake ni baya. Kwa Kiswahili shetani. Kwa Kiingereza devil. He is after evil. Satan. Petro anasemaje kwenye waraka wake wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8? Anasema kesheni na kuomba kwa sababu adui yenu ni kama simba aungurumae akitafuta mtu ammeze. Sio simba halisi, ni kama simba aungurumae. Yuko simba mwenyewe wa kabila la Yuda, jina lake anaitwa Yesu. Hebu simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu tunapomaliza maombi haya. And then praise team, niandalieni kapambio kakali sana kakusifu. Wakati tunamshukuru mjiandae. Na mkifanya kazi na mimi mnatakiwa muwe sharp. Unafikiri haraka kitu kinatoka haraka. Usiniimbie hapa shetani na mama mko yake amekalia misumari. Uongo, hakuna kitu kama hicho. Inua mikono yako sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Umesikia maombi yangu na sala zangu na dua zangu. Asante Yesu, asante Yesu. Ninapokea, ninapokea kwa imani yale yote niliyoyaomba, yote niliyoyaomba yamekuwa yangu. Asante Yesu. Hebu taja hicho unachokimiliki sasa. Mimi ninamiliki afya yangu katika jina la Yesu. Ninaimiliki Zanzibar katika jina la Yesu. Ninaimiliki mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Ninaimiliki, naikamata familia yangu, naikamata huduma yangu na maisha yangu ya kiroho. Ninayakamata katika jina la Yesu. Asante Mungu, umesikia maombi yangu, umesikia dua zangu, umesikia sala zangu, umesikia kuomba kwangu, umesikia toba yangu. Mungu nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Wema wako hauelezeki. Kama ungelikuwa mwanadamu, wengine tusingekuwepo leo, lakini wewe ni Mungu. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Korashekereanara. Ramo sitika shakaba. Katata shekeka bosata. Nakushukuru kwa ajili ya binti huyo. Nakushukuru kwa ajili ya mama huyo. Nakushukuru kwa ajili ya familia hii. Rama moshakara. Naomba mshukuru Mungu kwa ajili yangu pia. Nyosha mkono uniombee. Kama wewe unapata vita, mimi napata maradufu. Naomba maombi yako mtu wa Mungu. Utakapoomba usinisahau. Kora shakaraba. Rama moshikere antaraba. Ninambariki binti huyo. Ninambariki kijana huyo. Ninaibariki hii familia. Ninambariki huyu binti na huyu kijana. Ninaibariki kanisa lako. Uraba shakaraba. In the name of Jesus, I pray and believe. Na watu wa Mungu tuseme amina. Makofi kwa Yesu Kristo.
Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka.
Oh yes Lord.
Nimemwona Bwana,
Yes Lord.
nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana,
Umemwona Bwana?
Mfalme,
Nimemwona mfalme,
nimenyeshewa
nimenyeshewa
na mvua ya
na mvua ya baraka.
kweli nimemwona,
Nimemwona Bwana,
nimemwona mfalme,
nimemwona mfalme,
nimenyeshewa na mvua.
mvua ya baraka.
Wameniambia
Ameniambia
yale mambo mambo mambo,
mambo ya maisha yangu,
kweli ameniambia
ameniambia
yale mambo mambo mambo,
mambo ya maisha yangu.
kweli nimemwona Bwana,
Nimemwona Bwana,
nimemwona mfalme,
nimemwona mfalme,
nimenyeshewa
nimenyeshewa
na mvua.
na mvua ya baraka.
Ameniambia, ameniambia
Ameniambia
yale mambo,
mambo ya maisha yangu,
amesema nisijali
ameniambia
yale mambo mambo mambo, kweli nimenyeshewa
nimenyeshewa
na mvua, na mvua ya baraka.
na mvua ya baraka. Kuna mvua imeachiliwa kwenye biashara, kwenye kazi.
Amen.
Kuna mvua imeachiliwa. Nasikia kelele za ushindi.
Amen.
Yeah.
Amen.
Come on guys. Changamka mama, changamka baba, changamka kijana. Piga kelele yako ya mwisho. Sema yes. Yes. Let Zanzibar understand. Let Zanzibar hear. Tunaikamata Zanzibar kwa Yesu. Kwa Yesu. Kusini kwa Yesu. Kaskazini kwa Yesu. Mashariki kwa Yesu. Magharibi. Shia zote kwa Yesu. Nungwi kwa Yesu. Kizimkazi kwa Yesu. Makunduchi. Tunakamata mabiashara katika jina la Yesu. Tunakamata viwanja katika jina la Yesu. Tunamiliki. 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 Oh yeah. Karaba shataraba. Yeah. Yeah. Ninayaona majumba. Ninayaona maapartmenti ya washirika wa ZICC. Anza kufanya utafiti wa viwanja katika jina la Yesu. Usijiulize hela zitatoka wapi. Amini ya kwamba Mungu atakwenda kufanya njia mahali pasipo na njia, atapasua bahari. Ninyi mnaofanya kazi kwenye mahoteli, nione mikono yenu. Wahudumieni watu kwa tabasamu, kwa sababu ninamuona Mungu akifanya connection na watu ambao watakwenda kukusaidia kwenye maisha yako. I see that connections. Ramo shakaraba. Usimdharau mtu yoyote my friend. Anaweza akawa ni mzungu lakini usikute anaweza akawa ni Mswahili. Jamani, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa. Unaweza ukashangilia tena kwa mara nyingine kana kwamba hutashangilia tena. Amen, amen. Amen. Naomba tukae, mbariki jirani yako wa kulia na kushoto. Mwambie pokea hilo neno la unabii. Kusudi la Mungu haliko kwenye akili za wanadamu. Liko kwenye nini jamani? Kwenye neno la Mungu. Jamani, amina.